So kila time lazima ikama hiyo area yangu inaniche ile keraya na Mungu nimemake sure nimekalamba mfupa imebaki ni sindano ile hata ukikula we paka jangili utajua tuko under Ruto.
Yeah.
Nimelamba hiyo so kana kujaga na wana wamejaribu kukalik like
Sikia zinarushiaga Ruto noma.
Hadi paka jangili.
Ruto anarushiwa noma ati paka zikuli juu ya Ruto, eh?
Waga zinapenda fish.
Okay. Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
I am him, or AKA you can call I am Himothy.
Yeah.
The Himothy.
Zaki hiyo umetoa. Hiyo ndio nickname siku hizi ya ila.
Yeah.
Oh.
If you are him, you're Himothy. Because if you're team, you're Timothy, right?
Ah, oh, Himothy. Okay.
Oh,
Ah,
Oh shit, okay.
okay.
Damn, ndio imesink.
okay.
Eh?
Alafu vile unacheki, I guess vile tuko na Zack ndio tumeamua wacha weekend update ikue on a Saturday and a Sunday, si ndio?
Yeah.
Yeah.
So nataka tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen to cause we watch the news so that you don't have to watch the news. We watch the news on your behalf and then we give you our opinion.
Yeah.
Before tupatie opinion yetu, wacha tubaki tume apologize. Tulicheka vile tulisikia jina Dongo Kundu. Mkakuwa kwa comments, some of you very emotional. Haimaanishi vile mmesema, inamaanisha udongo mwekundu.
Mm.
Kwa nini wangesema dongo mwekundu?
Ama dongo mweku.
Yeah. Because yeah, whatever I came across, it was teamwork.
Yeah. Dongo mweku.
Dongo mweku watu hiyo nduu, unajua hiyo nduu. Hiyo nduu jo ina waga ina hit.
No,
Kuna raya ziliget emotional.
Raza mwek.
mm.
Oh, kuna raya zilianza ku ni za hiyo area, si ndio?
Yeah, ziliget emotional hapo.
Yeah.
Unajua ukiambia dem, tokea kwangu dongo kundu, unajua ataanza.
Uko na nia gani?
Yeah.
Manze jo.
But before tubonge vitu zimehappen, wacha tukuremind Rapture the Scientist Raw and Uncut 3 iko available on ikonini.live. Price ni 1500 shillings only, si ndio?
Mm.
Yeah.
Yeah.
Si ati 1500 shillings, ni 500 shillings only.
500.
But kuna msee anaitwa Frank,
Mm.
Mm.
anataka kubaia wase watatu tiko. So lazima utupruvie wewe ni mtu wa Thug Rock ndio upate moja hizi tiko tatu jo.
Mm.
Yeah, amesema.
Mm.
Na ukitaka kubaia wase tiko pia tuwezi kataa, si ndio?
Mm.
Yeah.
Yeah.
So vile tumesema the least amount ni 500 shillings only. Rapture the Scientist Raw and Uncut 3. Ndio tutoe raya kwa Thug Rock. Dream ya kutoka kwa block bado iko ama iliisha?
You guy dream bado yuko, you guy.
Mm.
Dream bado yuko, lakini you guy kananuka huku nje.
Najua.
Oh.
Ruto
Smelling.
Ai.
It's smelling. It
It smelling.
Yeah.
stinks.
Zile nguo nilikuwa nimevaa jana zote nangoja mama fua, you guys, zinanuka tear gas mbaya.
Oh. Ah.
Nilipita nazo kwa stairs, buda fulani akaniambia, umetoka maandamano?
Oh.
Nikamwambia nani ametoka maandamano? Inanuka tear gas juu kwa plot. You guys, thug rock inafanya niko kwa streets.
Yeah.
Yeah.
Oh, inabidi, but inamaanisha ulichekile nini? Kuna ka post kalikuwa kana go round on Twitter.
Mm.
Ilikuwa juu ya mother, kuna kuwaga na hii story happen. Kuna waso replace V na F na F na V.
Mm.
So kuna mama wa kufua.
Okay.
Sikijua aliandika mama wa kuvua.
Oh, shit.
Oh.
Alafu anaitwa Njeri. Alafu mpaka ameweka namba yake jo.
Yeah.
I'm
Yeah.
Oh, shit.
Unajua kuna raya.
sure I'll get a couple of extra customers.
Shit.
Yeah.
Jisa badala ya kuvua
Mama Vua.
Yeah, alafu unajua mzamuita hakuja afanyie stripping.
Okay.
Because ni mama wa kuvua.
Cause wana deal na nguo pia.
Yeah.
Yeah.
Anakuja anakuvulia one time.
But of course by the time tuna record hii at night kutakuwa na the goat Faith Kipyegon atakuwa kigo for her gold.
Mm. Mm.
But kwa nataka kucheck hizi game zote, usisahau kuwa Go TV iko na 6 dedicated channels for the Olympics, na customers wanaweza enjoy hizi vitu waki stay reconnected, yani waki stay connected, waki reconnect ama waki subscribe for the first time, si ndio? Because
Mm.
Yeah.
pia league inaanza, mnajua hivyo, league
Mm. Yeah.
In a few.
inaanza.
We know, we know.
Yeah. So of course that's in less than a week, because inaanza Friday night jo, na team inaitwa Manchester United.
Mm.
Lakini let's keep it Olympics. So nizabaki umepata GoTV Plus, hiyo ni for 999 shillings only, but pia kuna GoTV Max na GoTV Super na GoTV Super Plus. Hizi sasa ndio za futa, so unajua. And of course hizi zote zinakam na GoTV Stream, so nizabaki umewatch games on the move. So lazima tujiulize jo, tunapata gold ingine ama tupati jo? Faith Kipyegon.
Ah, lazima you guy.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni lazima.
Alafu unajua uzuri wa Faith, Faith ni kama anaitwa Yavi.
Mm.
Mm.
Faith unajua nika waga kasupu mbaya jo.
Mm. Nika slim body gear.
Nika slim alafu kana do.
Mm.
Kanaweza niingiza box haraka jo. Unajua vile
Eh?
Yeah.
msemaga I never cheat on my wife, inaweza kuwa like naweza na kwa wife niseme wacha tuoe.
Eh? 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 Eh?
Yeah, 'cause Faith's money is
Eh.
Yeah.
different,
You guy, lakini unajua
Yeah.
si ndio?
hiyo raha yake inakuanga nayo 24/7. Hata sasa yako Paris you guy.
Yeah, oh.
Yeah.
Inakuanga hapo.
Yeah.
Nimekuangalia ukiangalia huyo msungu Kipyego. Inakuanga rada.
Yeah.
I think ni coach wake.
See, I think the way she's good, I
Si coach wake. Mm.
Mm.
don't think ni coach wake.
Mm. Mm.
Kuna a certain level of expertise ilo najuanga hii si.
Mm.
Because mkiwa lovers nyuko sana.
Yeah.
Yeah, mkiwa lovers nyuko sana. Vile dem ana break hizo records.
Eh.
So vile tumesema jo, so wacha tubonge jo Olympics kidogo.
Mm.
Raya States ilikuwa too confident, inaitwa Noah Lyles.
Mm.
Akashindwa kuchukua gold.
Yeah.
Omse tuko tuna watch na wife, 'cause wife wagana za ovyo, anakuaga, unajua madem hupenda sana ku multitask.
Mm. Mm.
So na multitask jo, 200 meter finals inaenda ku happen.
Mm.
Ushai have discussion mpaka nikamwambia like for 19 seconds of your life spare to watch the next champion.
Yeah. Spare.
Yeah.
Yeah.
So Raza States zinaingia. Unajua so States
Eh.
Mm.
wakiitwa jina,
Yeah.
Mm.
Kampala iko hype.
Mm.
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 Kwanza nani? So nani ndiye alikam kwanza? Anaitwa Tebogo.
Mm.
So kulikuwa na kina Bednarek.
Oh, Tebogo ni alianza.
Yani nasema kwanza huko mbele mbele kiasi.
Eh. Okay.
So ashakuja after kina Bednarek. Unajua kina Bednarek wameingia pale like iko nini ama American, wameruka ruka.
Eh. Mm.
Mm.
Hii raha jo ikakuja jo. Inatembea tu. Nikaambia wife jo, angalia jo, msee jo, he's given up even before. Usikie nilitoa hizo.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Like he's given up. Alafu acha nani kitokee? Noah Lyles.
No lies.
Kiruke pale kikoiko nene.
Unajua kwanza hiyo celebration yake alikimbia kwanza 100 meters.
Nikaambia wife jo, ishaenda. Yeah.
Eh, alafu akakimbia 50 back.
Mm.
So I think before race ianze alikuwa shaenda wanchwani jo.
Mm.
Yeah. Wacha kaanze.
Aha.
Yeah.
Ushaijidoubt.
Mm.
Mm.
Nacheki nani jo? Is it Tebogo the same person? Because ira ya mpaka hata vile wasi wanaonyeshwa, yeye alifanya tu ile.
Kopama.
Yeah.
Mm.
Mm.
Hiyo.
Yeah.
Nikasema huyu msee hakuna kitu anageta hapa.
Yeah.
Wacha msee alishinde hiyo kitu, sikuamini jo.
Mm.
So a big up to Tebogo.
Big up.
Mm.
Alafu pia Tebogo alionyesha vile Africa tuko unemployed, because straight after Botswana ilikuwa ni public holiday.
The Mbogo Nation.
Yeah. Ushai notice si choma na public holidays.
Yeah. Yeah, si uchoma mbaya.
Eh?
Mm.
Kumbuka time ya nani?
Yeah.
Obama.
Obama.
Mm.
Mm.
Unakumbuka?
Ah, mimi nakumbuka.
No, yeah.
You guy, hiyo siku hata mimi mwenyewe nilikata kwenda wewe.
Obizi ilikuwa holiday.
Ilikuwa holiday Kenya, ilikuwa
Yeah.
Yetu ilikuwa ya force.
aibu.
Oh.
Yetu ilikuwa ya force you guy.
Mm.
Yetu ilikuwa ya force. Juu nakumbuka hiyo time you guy Githare. Unajua ni flag gani ziliuza kabisa?
Yeah.
Ni za US jo. Kuna raia zilikuwa zinatembea.
Su choma, su choma jo. Like tulikuwa tunajua.
You guy mpaka madonda jo walikuwa na flag za US.
Eh. Oh.
Ah, hiyo time nayo tulijibamba. Tulijibamba.
Eh.
Si unajua shida waga vile su choma, kwa hizi raya zitupendi jo.
Eh.
Yeah.
Eh.
Sasa unaona, alafu unajua kwa kamlami kakiona hapo kanaona immigrant uko like,
Mm.
niko Kenya bado sijakuja jo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah, so kulikuwa na hiyo.
Eh, eh.
Alafu another thing pia ili happen kwa the Olympics ni Yego.
Mm.
Mm.
Yego alikuwa na go against sikuwa najua raha za Pakistan na India
Mm.
Mm.
zinarusha ile javelin.
Yeah.
Mm.
Like ukienda saizi, ukienda kukatia dem Pakistan, mimi nakuheshimu jo. Because ile haita kwambia just go. I don't care.
Just go.
Haujafikisha 100 meters.
Inakufuata bustani.
Yeah.
Chap.
Ay, more fire.
Wa, kuna hiyo raya ya Pakistan ilishinda gold.
Ay, ay, ay.
Eh.
Alirusha ya kwanza ilikuwa 92 meters.
92.
Mm.
Yego iko kwa 87.
Mm.
5 meters ni refu jo.
Ah.
Ya Yego kuna time kamera ikionyesha hii raya ya Yego hiyo nika.
Juu kweli juu walikuwa naleta wakipan kwa nini kwa hizi races zingine
Ay,
Mm.
walikuwa wanaonyesha wenye wame throw best. Nashangaa washatupa round tatu juu. Sioni raha yetu Yego juu.
mm.
Yeah.
Walimwonyesha ile round 2 yenye alitupa akadunda chini.
Yeah.
Juu alikuwa ashatumia nguvu yote. Sasa hapa nilikufa two hopes. Kwa like kama ametupa hiyo mshale moja, nini mkuki moja na amedunda down. Hizi raha zingine zilikuwa zinatupa kazi zimesimama juu.
Yeah.
But a big up to Yego bana, 'cause you practice your shit.
Big up to yeye 'cause alifika finals.
Ushajiuliza you practice wapi?
Yeah.
Nairobi hakunaga space. Ila hai inaishi wapi?
Are you getting natural?
Na pia wacha huwezi rusha tu mshale hivi mkuki.
Mshale hivyo.
Inaweza end up kwa boma ya raia, oh, unanidharau eh? Uko zini Olympics, Olympic marchia.
Ama igonge ng'ombe, unajua huko kuna ng'ombe mingi.
Yeah, inaweza kuwa nini?
Raia ikupate na rungu jo.
So mtu practice hiyo shit wapi?
Mm?
Hata sijui.
Hapa Kenya?
Si kwa nini si ni track and field, eh?
Yeah.
So kwa study tu. Yeah, kwa study.
Na make sure tu hakuna watu wa.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause Kenya John is serious.
Aya, lakini sasa study gani?
Serious.
Mm.
Kamarini ama gani?
Si hizi za nini Nyayo wapi?
Ah.
Yeah.
But a big up to your raya jo, 'cause
Oh, practice ya. Juu hata kufika finals.
Ah.
Kufika finals ya hiyo event ni alikuwa ametake, kuna time alikuwa na injury.
yeah.
Mm.
Amekuwa kwa hiyo game for 9 years after tupe 2015 ku win gold kwa World Championships and then kukaa hiyo hiatus yote, then kurudi na kufika finals. Back to these younger guys ilikuwa tu ni improvement.
Yeah.
Mm.
Lakini inaonyeshana since 2015 na up to 2024 hatuja discover raya ingine.
Mm. Ah.
Yeah, imekuwa tu ni Yego.
Ni Yego tu.
Imekuwa tu ni Yego.
Lakini kuna tunda huo niliona, nani alikuwa ameshare huo Mbachi. Huko Ocha.
Wana practice.
Wana practice you guy.
Wanda
Yeah.
Walikuwa wameshika.
Cause wao ni aim, wanajua ku aim.
Eh.
So maybe kwa wakule
Eh. Mm.
Mwambie tu pana.
sembe kiasi ndio
Eh.
Yeah, 'cause kudanganya.
Eh.
Zile muscles za ndau
yeah, hizi
Eh.
haziwezi.
haziwezi.
Eh. You guy, lakini wanazirusha.
Ige haziwezi.
Niliona hiyo kuna ka video.
Unajua ile inakuwaga heavy jo.
Ile ni mzito.
Unaweza mpata kaa kamseka anarusha kitu ya 3, nini, 300 grams.
Mm.
Ile inakuwaga hiyo kitu nini? Si nakwambia jo saizi ukikatia demu hindi.
Eh.
Hey.
Eh.
Una apologize tu kiwa, alafu unatembea backwards. At least 'cause 92 meters away utakuwa ameniachia.
Ay, ay, ay. Eh.
You're gonna skip.
Yeah, unakasikia tu kana kuja.
Ay. Alafu inakujaga hiyo design.
Yeah, huo muhindi.
Ikizunguka.
Kuna huo muhindi wa Pakistan.
Manda huo wako anafaa jaribu nini high jump.
Yeah, high jump na
Those
Unajua kitu
high jump.
they can jump.
moja funny na ama ndau wenye nakwambia walikuwa wanaruka kwanza. Unajua wajui javelin hakuna kuruka. So psych ni kuruka. Alafu anarudi chini.
Wao kila kitu yao. That's the only, hiyo ndio design yao ya psych.
Alafu sasa anakuja teke.
Ya kila kitu.
Lakini ni kuruka juu.
Kuruka akijump. Hey, umeshacheki sijui ni to teenagers.
Aya.
Wale washa go through
Oh.
Tumoran.
tumoran.
Oh.
Wamekatiana. Hey, unaweza fikiri kuna sijui nini na hapo na hapo.
Okay.
Sauti zingine hujawahi sikia. Aya!
Yeah.
So
Yeah. Ero!
Wanaruka.
ame jump into conclusion.
Lakini
Wauruka.
lakini amewa inspire. Kitu poa ni ati amewa inspire.
Yeah.
Unajua ni kuongeza tu weight au akiongeza tu weight.
Yeah, lazima waongeze muscle. Ile inahitaji muscle jo. But saa kuna hii statistic pia imetokea. Na the statistic ni Kenya has not won more than 2 gold medals at the Olympics when Europe is hosting the games.
Yeah.
Our best performance since 1988 is reserved for when the games are in Asia. Yeah, so 1988 tulikuwa Asia, Seoul, 5 gold medals. Barcelona, Europe, 2. Athens, jo, the land of Olympics, tulitoka na moja jo.
Hapo tulichoma. Yeah, hapo tulichoma nakumbuka.
Alafu tukaenda jo Beijing, iko nene.
Ah, Beijing.
Niko ningo
Mtu wangu wa nguvu.
6.
sita, eh?
Yeah, jo.
Mtu wangu wa power.
Samuel 1-0 Kamau.
London. Yeah. Sikia jo, London 2. Tokyo 4. Paris so far tuko na moja, but Faith most probably anaenda kuget, so tutaend up na 2.
Moja. Yeah.
So tushindagi more than 2. Yeah. So
So
Nani anaweza chukua Eliud?
oh, Eliud anaweza chukua ya marathon.
Eliud unajua hiyo ndo waga inamalizia Olympics. Hiyo ndo waga ya mwisho you guy.
Yeah.
But yeye anakuwa anasema
Although hii time unajua men wakimaliza, kama last time ni men walimaliza, this time ni women marathon.
Oh, okay.
So marathon itakuwa on the day watu wana watchi, wasi watakuwa wanajua who won. Either ni Kipchoge cause itakuwa ni Saturday morning. Yeah, women itakuwa ni Sunday morning.
Oh,
Oh.
Yeah.
okay. So women ule Helen Obiri si marathon?
Obiri ni marathon. I think yuko marathon.
Yeah, so hopefully pia yeye.
Yeah.
Na 10,000.
Sifan Hassan ako bado marathon. Anakimbia, udem anakimbia 1500.
Na 10,000.
But Sifan si ni Ethiopian. Mi sijali juu ya Ethiopia.
No, ni Netherlands.
No, Netherlands.
Yeah, au sijali juu ya kwende kabisa. Mi najali tu juu ya Kenya.
Ni wanasema yeah, like yeah, na kuna dem mwingine pia.
Na hope we can get
So women
Segei pia bado kako.
Sige.
Mm.
Good
Bado kwa 10,000.
Sigei jo.
Marathon.
Wa
Ni marathon ama ni 10,000?
Tunasema marathon.
nika kiatu na nikaka Ethiopia.
Oh.
Na nikakisirani mbaya.
Mm. Na
Na nika
Na
kisirani you guy.
kisirani.
nikakisirani.
Kakisirani you guy. Alafu ndo kalipatiwa ngodha ile bigi kwa hiyo timu.
Off
Haikatoshei poa. Unajua kuna vile ya Faith imemshika haga.
Maybe hiyo ndio kitu imefanya amejam jo. Cause iko na rasa ya ki-Asia. Yeah, na rasa ingine Asian mbaya.
Hao watu wote mnaongelea unajua sijawaona.
Eh, jo. Ujaona kasige?
Yeah, kuna dem anaitwa Segei.
Sijaona.
Sige si ni ule alikuwa amenyang'anya Faith silver.
As in, hizi Olympics zote tangu ianze.
Nini? Oh.
Mm.
Yeah.
What nani ana hiyo hit ni saa ngapi?
Gani?
Ya 1500 unaweza watch, kuna 1500 meters, kuna
Mm.
Nitajaribu.
10,000 meters.
Mm.
Nitajaribu cause what
Yeah.
Cause si Faith.
Ni adrenaline.
happened was vile nilitoka hapa Wednesday, vile tulikuwa tunaenda kurecord, tulitoka kurecord.
Yeah.
Kafika mtaani. Kuingia tu kwa gate. Unacheki hizi poles za stima. Hizo waga zimewekwa mbili hivi.
Mm.
Zimeanguka kwa neighbor huko hivyo.
Oh shit.
So nikajua tu hapa shit.
Oh shit.
Mm. Mm.
Hiyo inakuwaga.
Kufika hivi kuulizana nini imehappen, management inaniambia ya hizo burungo zimeanguka na KPLC wanakam kuzitengeneza kesho midday.
Mm. Mm. Mm.
Na walikuja kweli?
So mi niko na sana midday na najua kuna maandamano, so most likely hawatakuja, but lucky enough walikuja.
Yeah.
So by saa
Oh.
Oh.
7 stima ilikuwa imetengenezwa, but saa from jana mpaka leo
Mm.
Mm.
stima iko unstable, yani every 5 minutes
Yeah.
Yeah.
yeah,
Shit.
Mm.
inaishia kaa imerudi.
Kuzira ilishikwa giza. Kuna time imeshikwa giza.
Kuna time tumeshikwa giza you guy.
Hata robo one week.
Tumeshikwa giza like kitu kaa 2 weeks hivi.
Yeah.
Tumeshikwa giza for long you guy. Tumeshikwa giza for long kiraya.
Pole.
Giza jo. Yeah.
Kuna vile waga wako na kama dharau fulani. Juu waga wanauliza unapiga simu kutoka wapi?
Yeah.
Wakisikia niko hapa Kawangware, unasikia ngoja kwanza, can you hold the line? Unaambia sasa ni hold na sina credit nini?
Yeah.
Unajua you huwezi hold na una airtime. Wanajua tu hiyo raiki hold 5 minutes itakatika yenyewe. Yuko wako tuko ofisi.
Utagiwa. Yeah.
Wachana na hiyo ni ya mtu wa Kawangware itakatika yenyewe. Haina haja area kama ya kina Jimmy Wanjigi you guy.
Eh.
Yeah.
Nakwambia I'm holding.
Hiyo time ndio najua ilikuwa ni Pastor Pius Miru, kuna nuru gizani.
Yeah, kuna nuru you get.
Mm.
Utajua kuna nuru gizani.
So kuna vitu mob sija watch, hata new, hata jana sikuwa
Mm.
Mm.
najua vile maandamano kulienda, so nimebidi tu nimetulia 'cause
Okay. Mm. Mm.
Yeah, 'cause I think sa tunaweza toka kwa stories Olympics, eh?
Mm.
Mm.
So vile tumeambia se, of course unaweza check hizo game zote kwa Go TV. And so tukitoka hapo tuende kwa maandamano, 'cause kuna ira ya jo moja isiyo ya kawaida inaitwa Kasmuel McOure.
Yeah. Mm.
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 Kasmuel jana jo kuna vile makarao ametry kumshika jo. Na ira inakuwaga fully suited up.
Mm. Yeah.
Alichapa steeplechase moja ijuani jo.
Ilikuwa.
Aliruka
Mm.
Zile burungo waga pale.
ile barrier za nation. Aliruka hapo ile raia ilikuwa like
Yeah.
Unajua kitu ile happen
damn.
Yeah.
for me first, niliona the steel.
Yeah.
Hiyo mtu alichukua tu, aligrab hiyo steel akaiweka.
Eh.
Mazee unajua vile kuna vile unaweza onaga steel ikupatie a picture of what the video was like.
Eh.
Yeah.
Yeah.
Niliona hiyo steel nikajua hapo huyu msee alikuwa
Yeah.
Uliona?
mbio ingine.
Mm.
Yeah.
Huyo wochi waga unajua kuna kuga na wochi. Mm. Hapo Nation Center.
Mm.
You guy alimuondokea. Sio na ile wochi anakuondokea because alikuwa height ya shoulder you guy kwa
Mm.
Hey, hiyo raia iliruka jo.
Yeah. Anafaa consider like running and running for some running for office and also running.
Yeah.
Because alifunguka
But big up to
Kasmuel manze.
you guy.
Kasmuel jo. Kasmuel anakuaga kwa frontline,
Mm.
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 so lazima tubaki tumembig up. But of course tukistick na hizi story
Mm.
Ile kalismell.
like vile tumeambia wase, we watch the news so that you don't have to. So another thing that will happen of course on Thursday ilikuwa makarao wali release a statement.
Yeah.
Ilikuwa ni acting police IG Gilbert Masengeli alisema, today we intercepted a motor vehicle in Muthaiga at the residence of Jimmy Wanjigi. In the vehicle we recovered, then akaanza kustate very dangerous weapons, 4 tear gas canisters, 2 Motorola gadgets, 7 assorted chargers for the pocket phones and 1 mobile phone. Like damn, whomse he ni very dangerous for usalama.
Mm.
4 tear gas
Yeah.
Mm.
canisters.
Mm. Mm.
So hii ni kitu walisema Thursday.
Mm.
So inakaa Thursday walienda wakakaa chini wakanotice wameblanda. Ndio sasa on Friday wakatureleasia kitu inakaa assorted weapon. Ulicheki baa kuna magan zingine zile za iko
Eh.
Zile
nene.
Yeah.
Yeah.
Nilizicheki jo ma machine you guy.
Mm.
Na wajamakara wa Kenya wakiona hizo Waga wanaingizia.
Yeah.
Juu hiyo ni ile wanga inapigwa wote wanatoka kwanza teke. Unajua lazima uende report. Tumetandika moja sijui bunduki gani hiyo? And then sasa ndio wanapatiwa update. Mambo hiyo ni ile ya Russia, msiogope. And wanarudi. Lakini nilicheki hizo tear gas you guy.
Yeah.
Eh.
But tuanzie hapo.
Nilicheki ni
Mm.
Jimmy Wanjigi na tear gas. How plausible is it?
I don't see. Where do you buy tear gas even?
Mm.
Like, who is your supplier?
Yeah.
Mm.
Alafu after kale kakarao kalilose mikono. We ni billionaire Jimmy Wanjigi, are you handling a tear gas?
Like
Because me I'm not handling.
I'm not. I'm not. I'm not. I'm not.
Na sina bilioni kwa account.
I'm not. Yeah.
yeah.
Na I'm not handling that shit. Like, hey, hiyo ni tear gas. Hey, hey. Yeah.
Plus, I think even well, and a disperse nani is using the tear gas to disperse who.
To who?
Now, if you're funding maandamano, you want people to be together.
Yeah.
So even whatever wanamframe nayo, si kitu ilikuwa ina make sense.
Haita work. I make, yeah.
Unacheki?
Gava ya Kenya ijuagi kuframe.
Mm.
Unajua hivyo?
Yeah, haijui.
Gava ya Kenya unaweza sikia like, wewe ndio ulinajisi ule msichana mnamo wa 1992.
Mm.
Alafu ngodha inapatikana sitting room. Sasa hiyo ni like,
Ikiwa brand you get iko kwa pepa.
32 years later uko like buda jo, unakolea time ya ngodha, zile ngodha zote.
Eh, ya yule msee wa zile stories za nini?
Za serial killer.
Ule mtu, yeah.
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 Zile ngodha brand new.
The brand,
Yeah.
Na zimetolewa Kware kwa dump site.
yeah. Mm.
Kwa dump site.
Na ni mbichi.
Na ni bishi.
Ni mpya kabisa ma sim card.
Ajuagi kuframe. Ajuagi kuframe.
But I think wanaona pia wale wase wana enjoy, pia wanakubali hizo story. So it's only like a couple of us will be like, ai,
Yeah.
Yeah.
hiyo inakaa fishy. But the rest Kenya kawaida, hey, paka walipata chupi.
Wakenya wa kawaida unajua waga wanaamini.
Yeah, sawa, cheki.
Yeah.
So hiyo
Wanaamini.
Walipata huu ni mdajisi hatari.
Hata by the way ukienda online, especially Facebook, kuna raia zinaamini hiyo story ya Jimmy Wanjigi. Sema, hata alikuwa ameibia polisi. Hii ni mali ya polisi. Raia zina comment hapo.
Yeah. Yeah, 'cause Rise anachoma picha jo. Mi vile tulicheki tu tumjaka tuko saizi tuko kwa serikali hakuna maandamano hupa Kisumu.
Zinachoma.
Yeah, I'm like,
Yeah, hao ndio wase, yani mi si kwa ubaya. Mi nataka kuambia tu watu, Gen Z. Ulikuwa unatumianga madha yako pocket money nini nini.
yeah.
Saizi ka ulimuona kwa video akidansia wale wase wamewekwa kwa gava, mcut off for like a month.
Yeah.
Omdunge sanctions.
Yeah, cut off like a month.
Ulicheki wale walikuwa na
Mm.
Akikupigia anakuambia nahitaji do, unaambia yule politician uko unadansia huko hivyo, hebu ongea na yeye.
Mm.
Toxic parents.
Kimadharau tu hivyo.
Kuna wale waliletwa Nairobi, siko uliwaona?
Si kwa ubaya, but some of them ndio watu let down.
Kuna wale waliletwa Nairobi.
Mm.
Yeah.
Na basi fulani, si ndio?
Walikuwa kwa keja ya Oparanya.
Yeah, walikam kudansia Oparanya.
Hao maze mi si kwa ubaya.
You guys jo magari zinaingia jo wanazungusha kiuno mpaka nilikuwa na hey.
Si kwa ubaya. Madhangu akiwa hapo hivyo, ai.
Yuko lakini poverty.
For a whole year.
You got
Unamcut off?
Simuoni.
Exactly.
Kuna vitu zingine mazee zinaenda kutuharibia future. Kwa ajili ya vitu ndogo ndogo.
Yeah.
So it
'Cause mi kwa nasema mi saizi hata ningekuwa ka politician fulani kaujakani. Siku ya kwanza ndambia mtanirushia mawe bwana, rushieni mawe.
Mm.
Huyo baba mnaita baba atakuwa hapa miaka 20 kutoka saizi. Hata koa. Unajua hiyo like probability ya sisi kuwa around in 20 years it's very high compared to Raila.
Eh. Mm. Yeah. Mm.
Si ati juu ya anything, it's just nature.
Nature.
Kufikisha 100 ni hard. So kufuata kile anadu kuzira ya saizi takamia hizi raya 2027 ziambie pigieni Ruto. Tunapigia Ruto kwa nini?
Yeah, yeah.
Unacheki? Ruto alituenjoy mpaka akatuambia ametoa nini ya first lady, afu akairudisha jo.
Mm.
Hizi raya zimerudi impunity. Umecheki ile saizi wako na umang'aa zile za mtadu iko
Yeah. Hii sasa ni 1
Tatu.
nene mtadu.
Yeah.
2.0.
Mm.
2.0.
Na saizi
Wako na za ovyo you guy.
So saizi
Wako na za ovyo. Kuna MP moja yule nilikuwa nakuonesha. Mwenye alikuwa anasema watu wanasema hizi positions za CS ni za kuiba, ni za kukula.
ni za kukula. Kukula ni lazima.
Kukula ni lazima. You guy, sasa mtu kama huyo. Hebu imagine Ministry ya Sports.
Yeah.
You guy unajua hata Yego ako na bahati akipata hiyo mkuki.
Yeah.
Na anaweza enda ambwe, tafuta mkuki hapa pale. Ingia kwa duka yoyote utafute. Kwani si ndio tulikufundisha hiyo game?
Ila imefanya nikafikiria kitu. Mtu travel na javelin yake zi.
Mm.
Uza travel javelin ni weapon.
Auendagi nayo?
Hawezi ingia kwa airport alafu useme iko nene.
Like
Yeah, jo.
yeah.
Naweza taka kujua sijui, I don't know.
I think mtu utoka nayo.
Ah, zi.
Hata maybe kuna za Olympic huko, eh?
I think ni za Olympics.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Hizo ni za Olympics.
'Cause that's a weapon, man.
Eh.
Hiyo ni weapon.
Yeah, unajua nini, Warabu walichange kila kitu.
Eh.
Kitambo niko sure. Kitambo unajua ungeingia tu kwa nini?
Eh.
Kwa ndege tu na panga na uanze kuisharpen.
Eh. Mm.
Yeah. Ever since Warabu do their thing, you
Wow. Eh.
Yeah.
guys siku hizi.
Mazee.
Because if people
Pale inakuwaga.
Siku hizi ukienda kwa airport enda tu na slippers.
carried
Roho safi tu
Eh.
Yeah, yeah.
ndio usisumbuke.
Eh. Eh.
Enda tu na slippers.
Ah. Zile nilikuwa nafikiria ni za kuninini kama hizo za kushoot huo mse wataki. I think hizo walipata huko hizo maguns.
Mm.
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 Kuzile vile utandikaga. Alafu hizo zinakuwaga ni blank kama ni real bullets.
Mm.
Mm.
Hapo ndio sijui.
Mm.
Mm.
'Cause kuna hizi ma bullets zilikuwa zimetandikwa tao.
Mm.
Mm.
So mi nikashare, alafu fala fulani akaniambia ati, hizi vitu ni blank. Sasa sijui jo. By fala simaanishi mse mwenyewe.
Mm.
Oh.
Mse fulani ndio
Mm.
Juu kulikuwa na allegation ati hizi live bullets
sasa sijui. Yeah. Acha nione.
Mm.
zenye zinatumika against protesters, anatumia live bullets cause ati walikula doya nini
Mm.
Mm.
Ya
Ya blank.
ya blanks.
blank.
Mm.
Oh.
Mm.
Of which it might being in Kenya, yeah, walikula doya rubber bullets, but yeah, because being in Kenya you cannot just wezi wipe out your story.
Hata raba. Hata raba unajua hawakuwa nazo, hata jana hawakuwa na raba. Mm.
Mm.
Yeah, inaweza kuwa hata zile vitu zimebaki ni live.
Mm. Eh.
Yeah.
Na unaweza pata pia hizi live bullet
Tumie tu.
Eh.
pia stock iko chini.
Niko chini.
Stock iko chini. Juu kuna karao fulani alikuwa anatuambia ukiona makarao anatembea kama wawili watatu na gun.
Mm.
Mmoja ana bullet.
Mmoja ndiye ako na bullet. Hao wengine ni guns. Hao wengine kakinuka
Nasikiaga kuna kuwaga na hiyo.
Eh.
waga ni teke mpaka station. And then wana load.
So niko hapa jo, naangalia hizo images,
Mm.
Eh.
Ni hard kujua jo difference ya real na nini.
Na huyo mse amesema nini amejuaje?
Mm.
Because no, you can't lie to us.
Sasa sijui.
Come on.
Sasa sijui mimi kile najua,
People actually dying.
Lakini hiyo blank unajua hiyo mabati inaweza kuua.
yeah, inakuua.
Ah, hiyo mabati.
Hiyo mabati kikuja
Ah.
Kwanza you kipatarasa ni hivyo you guy.
speed.
Hey, manze, haga jo, unajua ukipigwa ya haga huwezi jificha anywhere.
Yeah.
Mm.
Huwezi jificha juu haga iponangi na ukaagi chini.
Hey, hagoga. Haiponangi eh.
Eh, kwa nini pona?
Na hata kulala ulalagi.
Ni true.
Ani haga.
Haiponangi, si ni mafuta.
Inachukuaga time kupona, but
Eh.
Ah, inaweza chukua hata miezi 8.
inaponaga tu still, but
Kuna hiyo ni mafuta hapo.
Mm.
Alafu sasa ukibreak.
Eh.
ukikalia.
Usha break tailbone.
Eh.
Yeah, mimi nili break tailbone wa FM.
Mm, mm. Ah.
Sasa nikaenda hosi nikaambiwa hii hakuna dawa.
Mm.
Mtu ngojea tu ipone.
Mm.
Buda ile uchungu unasikia ndio ngojea ipone.
Eh. Ah, ili break ukifanya?
So cheki hizi viti zinakuwaga na nini?
Mm.
Nilikuwa nimekalia moja. So una try kukua cool.
Mm.
Okay.
My wheels zikaroll
Mm.
Mm.
chini.
Mm.
So chini ya studio ilikuwa ni glass.
Mm.
Mm.
Vile YFM
Ah.
Tulikuwa tumekelea.
kitambo ilikuwa ni glass.
Ah.
Mimi ndio nilivunja hiyo glass.
Ah.
Oh.
Yeah.
Ah.
Nilianguka hapo hivyo.
Ulipiga chini mbaya.
Tailbone ikavunja glass mtu wangu. Yaani nilisikia uchungu ingine.
Shit.
Eh.
So the next day nashindwa kutembea
Eh. Mm.
Mm.
because of the pain. Ndio tukaenda OC ikapigwa x-ray ikapatikana imecrack. So unauliza WhatsApp unaambiwa hii lazima ngoje ipone peke yake.
Mm.
Shit.
Yeah. So the funny story about hiyo story yote ni kumbuka mzee fulani hapo alikuwa no nonsense wa security. Alikuwa anipendangi, mimi sijui kwa nini, alikuwa tu akiniona
Mm.
Nakumbuka kama mabuda.
huyo buda.
Mm.
But funny enough hiyo siku yeye ndio alikuwa ananisaidia.
Mm.
Alikuwa ananionea huruma, juu anaona nikaa
Oh.
Mm.
nimeumia mbaya.
Mm.
Mm.
Yeah, oh, okay. Nakumbuka kama mabuda wa nini jo,
Mm.
Waroyo.
wa Royal jo, walikuwaga wengine wa ajab jo.
Mm.
Walikuwa mazee stone face. Kuna mwingine tu yani alikuwa ananiangalia. Mbona unavaa hivi? Unacheki hizo siku za baggy pants, Timberland boots nini.
Mm.
Yeah.
Oh.
Yeah, walikuwa na zingine za ovyo sana.
Umevaa ovyo.
Alafu considering that most probably your time they were in their 40s, Walikuwa tu na kijiti kwa rasa jo.
Yeah. Mm.
Mm.
Toa kijiti kwa rasa. Jo. Alafu still tukistick na hizi stories za maandamano, of course, mliona hiyo keja nani jo, Maina Wanjigi,
Mm.
Yeah, nicheki.
Mm.
chiki wakitry kuvunja hiyo mlango.
Mm.
Oje mlango zetu hata wagongagi once jo.
Mm.
Mm.
Kanagongwa tu once.
Mm.
Kana kuexpose.
Ah.
Unashtukia lock iko.
Ah. Ah. Hizi zetu ah.
Bao imecrack. Ile ulicheki jo, ili wachukua time.
Mm.
Mm.
Alafu hizo mafala zinaingia hapo,
Iliwachukua time jo.
Mm.
ngoza fikiri zinatafuta terrorist jo.
Mm.
Mm.
Waliingia kuna walikuwa mpaka na hiyo gani na kuanga na nini ya
Mm.
Yeah.
kuaim ya red.
Mm.
Yeah, laser.
Eh, walikuwa nayo jo.
Yeah, waliingia kiswat.
Yeah. Waliingia kiswat kabisa.
Unacheki vile huwaga na nini heavy.
Waliingia kinoma alafu wamadha ako chini ya meza. Don't shoot.
Mm.
Don't shoot.
Damn.
Eh.
Mm.
Yeah, sika, dota wa nani alikuwa hapo jo?
Mm.
Mm.
Dota wa Maina Wanjigi. Iko pale, don't shoot, don't
Yeah.
Mm.
shoot.
Mm.
Mm.
Yaani kukuwa
Rapture iko
You
politician ni
hapo. I went to your grandfather's school. Hi. Hi.
Dem yuko, this is not the time.
Ai, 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 ai. Ah, makarao unajua hata walikuwa wanashtuka na hiyo keja.
Mm.
Walikuwa wanashtuka na hiyo keja juu unajua hiyo place ingine sijui kama ilikuwa store ama ilikuwa choo.
Mm.
Huyo karao aliingia ni kama hiyo ni room, kaona hiyo ni choo. Walikuwa wamechanganyikiwa na hiyo keja mbaya.
Alafu mi ningie kecha hiyo jo, kama
Amezoea small rooms.
Mm?
Eh?
Mkenya itakuwa mnatafuta weapons jo.
Eh.
Mi hiyo time niko ile mode ya training day.
Eh.
Mm.
Mm.
Yeah, are you comfortable?
Mm.
Are you comfortable? Niko sure hiyo place hizi za hard cash.
Ilikuwa na doo.
Mm.
Si nimeona picha za doo.
Hard cash.
Mm.
Yeah, iko sagi jo.
Iko na picha za doo.
Mi nachukua tu Jimmy Wanjigi akiniangalia jo. Sio wajua uzuri wa Ruto. Ruto amefanya siku hizi mnaingia hapo ki mafia.
Mafia, eh.
So unijui, mi nachukua tu.
Mm.
Mnacheki Jimmy Wanjigi ametoka press conference yuko hapo na Martha Karua. And they took $100,000. Mi sijali.
So tunaweza ambiwa like one police officer turned rogue.
Ay, ay, ay. Mm.
Yeah.
Eh?
Ati aliabort mission, watu wanaenda kutafuta Wanjigi huko kwa safe.
Yeah. Mi unaweza pata Wanjigi anani wrestle, unashindwa why is he wrestling?
Mm. Mm.
Shit, eh?
Because if they broke into my house, you gotta hesitate 2 seconds. Unajua ukiingia everything you can see.
Mm.
In living rooms, sijui wapi wapi, everything is
Mm.
Kitchen.
just together.
Yeah.
Yeah.
Ukikick mlango moja, they're one door away. The next one. Just me and my family tunakuangalia na huruma.
I'm there.
Ay, ay, ay.
Please don't kill us.
Because ulicheki hiyo raya ati waliingia na hakuifind.
Eh? Mm.
Unajua hivyo?
Yeah.
Ah.
Na iko ndani ya keja.
Mm.
Eh.
Yeah, ni zile keja za ile nitangwa nini? Madami walls na
Oh, eh.
Ah. Hawakumpata.
Siku nasema kana ilikuwa ndani ya keja.
Hata sasa bado hajapatikana.
Mm.
Yeah, yuko kwa keja amehide lakini ampati jo.
Mm.
So inabidi mtafute na hit signature.
Mm. Eh.
Ila jo ni zile makeja waga sijui na fake walls sijui nini.
Eh.
Yeah.
Oh.
So yuko ndani ya keja lakini haiko ndani.
Okay. The
Mm.
Yeah.
dude of Nari, eh?
Ah, ni dude of Nare.
Is a dude of nare.
Alafu hiyo stunt ashafanya tena.
Eh.
Hiyo stunt alifanyaga tena.
Mm.
Kuna time pia alikuwa
Kuna time alidu and then vile makarao alitoka.
Mm. Yeah.
You guy akatokea. Akasema they were in my house. Unajua makarao. Huyu jamaa you guy walishtuka. Wanasema alijificha kwa wall. Sijui kuna wall.
Yeah, ukitafuta keja kaa hiyo lazima ukue.
Eh.
Alafu umake sure si obvious. Unajua Hollywood imefanyaga tunajuaga ni nini ni ma bookshelf unakaa mnaguza.
Mm. Eh, eh,
Mpaka ile time moja katafungua. Oh, shit.
and then
Yeah, so natoa hizo vitabu zote jo. Unapata kuna kitabu moja inaitwa Ruto must go.
Mm.
Ukivuta hiyo kitabu
open everything.
pata Jimmy Wanjigi there with his new philosophy.
Ay, ay, ay.
So yeah.
Because hata unakumbuka,
Na sa huyu msee mbona wanamwataka? Ana plan kuran?
Yeah, zi amekuwa
Wanasema ame fund nini majenzi.
yeah. Mm.
Mm.
Ah, si hawako funded.
Which is bad. Me doesn't
Yeah.
Niggas.
get anything.
Hata mimi ndo nashindwa jo.
I've not
Nashindwa.
Wanasema kuna interview alitokea.
gotten Maina Wanjigi.
Kuna interview alitokea akiwa na Lynn Ngugi.
Eh.
Akasema yeye ndiye anafund hizo raya za kawaida.
Mm.
Yeah.
Alisema.
Kuna ka clip.
Hakusema ana fund.
Mm.
Jukaa ilisema ana fund then ni dude of nare. Hakuna mtu anatu fund jo hiyo.
Mm.
Although mimi si
Hakuna.
Ah, ni Dude of Nare, ni Dude of Nare.
Gen Z lakini ni dude of nare. Uko jora yenyewe ni controversial businessman,
Mm.
Mm.
meaning ametengeza do yake in questionable ways, eh?
Yeah.
Mm.
Mm.
But her fund nini? Me I don't think amekuwa yeye na Miguna ndio raya zimekuwa online zikichocha wasi.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Take back your country, Ruto must go nini.
Yeah.
Ojo Miguna ni raya isiyo ya kawaida.
Mm.
Iko pale Canada iko take back your country, viva! Viva!
A despot.
Pia mimi ningekuwa Calgary, hizo ndio zingekuwa zangu jo.
Yeah.
Mm.
Yeah, nikiwa pale Montreal.
Yeah.
Naipata, so what are you doing tonight? I'm going to the Drake concert. Viva Kenya!
Huona tweet zake kila siku asubuhi lazima aweke.
Mm.
Revolutionaries, wake up, save this country.
Mm.
You guy napiga like na karetweet.
Yeah.
I'm there, general. Napiga nini?
Na kwanza talking of general, si rahisi, kusofa kila mtu anauliza if there is a leader angekuwa jajificha mbali, si anaweza kam na achoche kidogo at least ikikam to Gen Z ama
Oh.
Mm.
Si yako Kenya ama?
kuzie zi raia iko Canada. Miguna zi
Si alirudi ama?
Yeah.
Easy.
alirudi akarudi UK.
Yeah.
Oh.
Umesikia hiyo?
When we needed him most.
Na ni nini sasa alikuwa anapigania kama Kenya kama aki
Alirudi akarudi jo.
Mm.
This guy, jo.
You get when you needed him most, you can.
Mm.
Ila iko Canada jo.
But nani nilicheki alikuwa kwa streets, Rapture ulicheki Martha Karua?
Martha Karua. Martha Karua alikuwa kwa streets.
Mm.
Alikuwa kwa streets hiyo time ya jana. Mimi unajua you guy, nilienda jo.
Mm.
Kufika tu tao hivi.
8-8.
Mm.
8-8.
Mm.
Siaka nikakaribishwa kwanza na tear gas.
Ulichukua kama umekimbia.
Mbio. Jilibidi nichukue nduthi. Niingie na nduthi.
Mm.
Yeah.
Mahali tena nilienda kusimama.
Mm.
You guy nikapatana na raia zinarudi hivi.
Mm.
Tena tukarudi tena mbio.
Mm.
Sasa kufika pale hiyo base ya Malika Samuel alitolewa mbio. Hapo na makarao alikuwa amejaa hapo Kimathi Street.
Yeah.
Hapo ukionekana tu raia mbili, mkae mkijua tu ni siaka. Na so nikaona hapa hivi, since jo you guy miaka yangu imeenda sana.
Sino nashindwa jo, uko over 40.
Ndabambo jo. You guy niliona ndabambo.
Haukuona vile nani aliruka jo.
Sikas.
Ulichekile kuruka ya Kasmuel.
Kasa, niliona.
Kijana in his 20s. Unachikuna fly, unajua 40 ukiruka utaruka, lakini vile utaland is up for debate.
Sha. Yeah.
Mimi vile niliamka jana usiku mara ya trip ya kwanza kwenda kunyora. Nasikia tu mguu zinauma huku chini for no reason.
Yeah.
Nimekanyaga tu chini, mguu zinauma tu. Yaani uzee si kitu poa. Yaani zinauma. Baridi.
Okay.
So I'm like kuruka tena hii haitaweza.
Inakuwaga.
Kaa hii nimeamka tu kwa a very comfortable bed, I might say.
Hatuwezi.
Kuamka tu.
Ile kuamka tu unasikia miguu eti nianze kukimbizana huku juu ya watu hata wajali juu ya nini serikali yao.
Yeah, ni shida unamkaga unashindwa.
Ilibidi tu niende home.
Yeah.
Watu wengi walienda home you guy. Hata yote Martha Karua kama hata sikuwa area. Niliona tu online.
Let's just congratulate the Gen Z
I think alikuja maafte huko.
Gen Z wafanya kitu yao.
for what they wamefanya kitu ya maana, but wamepatana na mtu mang'aa. So
Anyone who thought this guy would resign was not serious, unajua.
yeah, hakuwa serious. There were other things we could have achieved, but kulikuwa kuna misstep kiasi.
Hakuwa serious. Ira ye kuresign.
Kuresign ni ngumu.
But I think tumeachieve
Ira imekuwa ikiangalia kitu. Tumeachieve, yes.
goal ya 2027 because a lot of most of the times ni ile we just head into nini elections tukiwa divided, but I think sahi
Ya 2027. NASA, we are united.
this was a civic class, master class for all Kenyans. Because hata mse opulence, kitu ya kwanza nimejua opulence ni pesa zetu. Hata mse akikaa na mabibi wangapi hapo, wasee wakienda kucelebrate ati sijui Simba is back, mse akivaa sijui what shoes na nini, watu wameanza kuangalia like, is
Yeah.
Hiyo ni
this wealth trickling down to us?
yeah.
So I think that's what we've learned, na tukipeleka this nini, hii ideology kwa ballot, the changes, utaona changes.
2020. Yeah.
Yeah.
So saizi tu watu tunataka kunini kuchange gava, akina hiyo akina Kasmuel na nani hizo hiyo rende waanze ku learn how to run government.
Yeah.
Okay, yeah.
Because tuko tayari because hizi raya zimego back to campaigning.
Tuko right, yeah, we're ready.
So hii raya moja inaitwa nani? Inaitwa Ruto. Kuna vile imefanya tukajua secret ya Ian. So hii raya inaitwa Ian ishakuja ikatuambia like, unajua tunafaa kufanya the weekend update iendage out on Saturday na Sunday. 'Cause Saturdays kuna vile nafaa kwa naishia Murang'a nione grandmother. Tukashindwa, your grandmother is not from Murang'a. Alafu tunaona jo picha ikatokea, President Ruto and DP Gachagua enjoy a cup of tea at the home of a Kenyan in Kerongo Village, Murang'a County. Ira inaenda kumeet jo Ruto.
Anaenda Kiharu.
Yeah. So iraya iko back to campaign mode jo.
Wana Kiharu.
Imeisha jo kwa keja kamadha fulani. Unajua ukienda kwa zile keja unapata kwa ile chai maziwa ni rangi literally. Maziwa?
You ni kubaptize tu.
Inaitwa chai mrefu. Wakazini wangu huita chai mrefu.
Hadi chai mrefu.
Chai mrefu.
Iraya jo iko na Gachagua jo wanakunywa chai jo. Kwa sababu Gachagua jali jo 2027. But iraya inakunywa hii chai kusiko ubaya, but hizi ni zile chai mtu toka gapo jo anaenda kuumwa na tumbo jo. Si ati jua nini ama nini, but jua ile balance ya water and milk iko wrong,
And leaves.
Na majani.
Ina confuse system yako. Yes.
Amekuwa kwa hiyo campaign mode ya nini ya mountain, eh?
Yeah, anapiga.
Ulichekia akiwa Embu nani Gachagua aliintroduciwa kwa watu madha fulani, sijui alikuwa anaenda kulaunch nini kwa keja.
Yeah. Yeah.
Ati mnajua huyu? Ati hapana.
Hiyo ilikuwa za ovyo. Nani alijua Gachagua?
Ah, hiyo ni kama alikuwa ameframe nani hicho Gachagua.
Wanamchomea manzee.
Ati mnajua huyu, ati watu wajui Gachagua in Embu.
Because unajua Gachagua, unajua namuonea huruma jo. Kwa nini jo? Alisema nataka kuingia kwa serikali, mimi na mkubwa wangu tulisema kuna kuingia kwa serikali. Si ndio? You guys saa hizi jo unaingia kwa cabinet meeting uko kuna nuka samaki kwa nini? They are serving fish.
Lakini alijitetea, ulisikia vile alijitetea?
They've taken over the government.
Alijitetea, alisema nilikuwa nimeweka mitego.
Ndio maana hawakukutana Kenya, walienda kukutana Uganda. Alitoa hizo you guy. Anasema hapa hii State House hawakukuja.
Yeah.
Walienda kukutana Uganda. Alitoa hizo you guy juzi.
Yeah.
So bado ana claim bado hizo mitego zake za kuzuia opposition kuingia kwa gava ziliwaka.
Yeah.
Actually ni alijiekea.
Eh?
Mm.
Eh.
Yeah, alijiwekea but
Yeye
Eh.
ndiye alijiekea.
Mm.
ira ya jo inakaa tu iko depressed jo. Hata ukiona cause ukiona hata vile Ruto anakunywa chai, Ruto anakunywa chai zile za
Mm.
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 like yes 2027.
Mm.
Gachagua iko zile za what bullshit is this? Yes, I'm rich. Do I need this shit?
Eh? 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 Ay, ay, ay.
Because kuquit waga hard, eh?
Mm.
Mm.
Wagangu.
Ikikam to hii politics, kuquit shit waga hard.
Mm.
So hizi raya ziko back to campaign mode. And still vile tumeambia wase, we watch the news so you don't have to. So the other thing will happen in Meru County Assembly impeaches Governor Kawira Mwangaza for a record fifth time.
Yeah.
Mm.
49 MCAs out of 66 have voted to oust her from office. 3 MCAs were absent and 17 voted against the motion.
Mm.
Yes. So, the fifth time, Kawira Mwangaza.
I think maybe anaambiwa tu nyota yake ni kuwa tu senator cause
Okay, so
Mm.
yeah, nimemwona senate mara mob kushinda hata nini county government ya county assembly ya Meru jo.
Mm. Mm.
Anashindanga tu pale senate akijitetea.
Yeah, kama
Mm.
First time, twice, nini.
Itabidi katajitetea tu tena, katajitetea tu tena.
Yeah.
Hizo raya zimtakii kabisa.
Mm.
Lakini nimeona raundi amechorea ule hazi yake. I think huo ndo alikuwa anawajamisha.
Z alikuwa amemchorea alafu majuzi akamnini.
Oh, ameonekana naye bado?
Jo alipatia ira ya a certain award.
Oh, hiyo waga inakulisha hizo raya za Meru moto.
Yeah. Sijui ni yeah.
Amemleta tena, amemleta you guy wanakulaga moto.
Wacha nicheki jo Meru Governor Awards husband.
Mchorea hadi saba you
Ilikuwa something. Kuna kitu ameduma juzi na hiyo raya.
Mm.
Hiyo raya pia naonaga ikiwa jinga. Kwa sababu sometimes you have to save
Eh.
You guy,
her.
Mm.
yeah.
You have to save her from herself, si ndio?
Yeah.
Mm.
Yeah. So in 2022 kulikuwa na Meru governor to reward Habi for performing at her inauguration after receiving first salary. I think hiyo tulibonga juu yake, si ndio?
Na.
Yeah, yeah.
But sasa majuzi jo,
Mm.
Mm.
hii ilikuwa majuzi.
Mm.
Ni ile Meru governor alibaki ame unveils the husband as the hustler ambassador. Unacheki
oh shit.
Yeah.
like kuna ile
I think hiyo ndio iliwakulisha moto. Juu
Mm.
yeah.
every time ana do kitu na hii raya au ma MCA wanga wana nini, wanaanza kutishia kumuimpeach.
Mm. Mm. Mm.
Juu apparently ni kama ana enjoy more powers
Mm.
Yeah, kushinda
Yeah.
than our ma MCA.
Mm.
hata kushinda deputy.
Eh?
Unajuanga deputy wa Meru?
Huh?
Ah, simjui.
Zizi.
Hatujui, nafikiri ila yetu tunaijua.
Mm. Mm.
I think hii ni raya
Nacheki ila yetu nikaa ni deputy.
Mm.
nalinga you guy.
Mm.
'Cause inakaa hata vako zake inakaa younger than.
Ni miang.
Si ndio?
Ni miang sana.
Inakaa younger than aka mother you guy.
Ako around hapo madhati hapo.
Yeah. So inakaa hata akimchorea in public you guy.
Mm. Mm. Mm.
You guy pia saba anachora hivi.
Yeah, jo.
Si ndio? 'Cause it doesn't make sense.
Na hiyo
It's just
Like 5 times.
zi.
why defend msee mwenye, you know, it's not even a government official.
Mm. Mm.
Hizo vitu wanampatia, they are not even recognized maspouses wa nani, wa governor, isipokuwa tu ule wa Lilian, ule
Mm. Mm. Macha alikuwa
Yeah, yeah.
macha.
first lady.
Yeah.
Mm.
Mm.
But talking of spouses, mlichekijo Oparanya jo aki-introduce wake.
Yeah, no, check you guy.
Mm. Ah.
Oparanya alikuwa na introduce wake after ashinde,
Homecoming.
Mm.
because after akue CS kulikuwa na celebrations and ululations.
Mm.
Mnazitanga ululations.
Yeah, ululation.
So kuna zile, so wakaamua kufanya hizo vitu zote Karen.
Ululations you got.
Mm.
So kuna watu walikuwa shipped straight from Kakamega jo kukuja Nairobi for that bullshit.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
So pale wakiwa pale Karen, Rae kaanza kuintroduce, kasema huu ndio mama wa boma. So hizi raha za Kenya unajuaga jo, wife wa kwanza anakuwaga ni kienyeji Pro Max jo.
Yeah.
Mm.
So ka mother fulani ka kienyeji jo kashatokea.
Amfunga kitambaa niko sure.
Yeah, kako iko nene.
Eh.
Mm.
Then ule wa pili, ule amekuja after do ingie, una notice amepaka mafuta
Mm.
Yeah.
vizuri vizuri.
Mm.
But hiyo raha najua in humble bragging.
Mm.
Mm.
Sasa unajuanga nikiwa hapa Karen niko na huyu, alafu nikienda Runda niko na ule.
Mm.
Mm.
Yeah, jo kanaishi Runda
Anatoa hizo za ovyo.
Mm.
kawife kapili jo.
Mm.
Oh, nini
Mm.
Alitoa hizo za ovyo.
raya za Western zilikuwa zinasifu huyo wa kwanza.
Mm.
Juu mimi nikiona kitu kaa hiyo, muwe tu Facebook, juu pale ni comedy tupu jo.
Mm.
Raya za mob za Western zilikuwa zinasema, "Oh, pipi wa kwanza ndio pipi. Huyu ndiye ameumia na yeye miaka yote. Hao wengine wasikuje kwa hiyo msururu." You guy.
Mm.
Yeah.
Walikuwa na diss, walikuwa wanasema hao wengine wangeenjoy tu wealth.
Mm.
Yeah, soft
Mm.
Lakini wasiletwe
life.
Yeah.
kiraya because wanabelieve huwa fast.
Mm.
Si hata yeye mwenyewe alisema.
Yeah.
Hata yeye mwenyewe alisema huyu ndio nilianza na yeye maisha.
Mm.
Yeah, kana kuwaga hivyo jo. Mnaanza maisha.
Mm.
Yeah, alafu hata ira inaitwa Bisai inaweza taka kuja bado ina date ule dem. Iko ina date kabla ishinde lottery.
Yeah.
Zi.
Mademu tokwa jo.
Utokwa.
Inakuanga hivyo.
Yeah, dem anakuaga pale jo anashtukia like, oh shit, where is the day? Raya imeishia. Raya uchange sana.
Mm.
That's why vile raya usemanga mademu change.
Mm.
Like it comes with the territory. Unajua hivyo?
Yeah. Mm.
Yes, si wote hubadilika jo.
Mm.
Asemanga you are only as whatever as your options, eh? As faithful as your options jo.
Yeah.
Yeah, jo, dem anaweza kutoka hapo jo unacheza jo.
Mm.
Lakini ule wife wa kwanza hawezi enda.
Mm.
Huyo Oparanya, you guy huwa inaweza lipuka hapo. Sasa hawezi kubali kwenda.
Yeah, unajua pale sasa ni story na inheritance.
Ukiwa na kakitu blande na kwangu ukiwa na mpango wa kando na umesota. You guy hapo vita kwa familia.
'Cause mimi nilishtuka ukichekia wa Oparanya, hata wa kwanza akiintroduce alikuwa amebambika mbaya.
Eh?
Hata ule mwingine wa pili akiintroduce na notice hakuna ile nikawa mimi naishi Karen, yeye anaishi Runda, tuko sawa.
Mm.
Lakini unajua sasa hii yetu inakuanga naishi Mathare North ni.
Wote wawili.
Wengine anaishi Mathare South na hakuna South. Si hakuna kama Mathare South iko.
Hakunaga South you guy.
Yeah.
Mm. It can't get deeper than that.
Ni Valley. You guy ni Valley.
You can live
Ni valley.
Mathare North na Valley.
You get already south. You can
Unacheki. So kuna hiyo shit ya nini?
I think akaka kuna waboma, that's number one, you guy.
Mm.
And then on number four, ye ndio anabomoa, you guy. Na ilipua serious.
Na kuna sasa ule side chick kabisa.
Sasa after
Ule.
Yeah, kuna kale ka side
hao kuna side chick.
Kuna side chick.
Kuna ka side chick jo.
Kuna sasa side chick mwenye.
Alikuwa ameishia nako Mombasa. Unajua ka
Yeah.
Mwenye sasa.
side chick ni different.
Mm.
Unajua kama huyu, huo nini, huyu mother, the first wife akiomba ati, oh, nataka hii weekend tuende Mombasa.
Mm.
Yuko, unajua ng'ombe zilikuwa gonjwa, tutumie pesa. Tumie pesa kutibu ng'ombe.
Una ng'ombe zake huyu.
Unajua hivyo?
Eh.
Alafu kengine kapili kakiambiwa hivyo, kaka, unajua nini?
Mm.
School fees bado hatujalipa, lakini kakienye ya nini kampango wa kando.
Mm. Mm.
Kale nikakupelekwa coast jo.
Mm.
Kanapokea tu na lenga.
Ako niko hata kanaambia raha yenyewe mahali ya kako, you guy.
Yeah.
Mm.
Alafu ni kayang,
Ah.
Nikayang.
kengine pia si tunaweza kapepeta.
Niko vipingo. Mm.
Nikayang nilikaona hii time kulikuwa na scandal ya Oparanya.
Yeah.
Mm.
Kalikuwa kametokea, kana do mpaka ma interviews you guy.
Yes, ninakwambia.
Mm.
Kana update mpaka ma Instagram.
Mm.
Kale nikaloniza role play nako.
Mm.
Yes. Just call me governor. Nikayang bado, nikayang.
Eh.
Yeah.
Okay.
You guy bado kanaitwa Oparanya daddy you guy.
Yeah.
Mm.
Hapo najua siko
Kako hiyo era.
Ile dadi kona Z hapo.
ubaya.
Yes, daddy.
Kona Z.
Zazi.
Siko ubaya lakini
Mm.
Eh.
the only thing anapokea from Oparanya ni do.
Yeah.
Eh.
Najua miaka will affect game jo you guy.
Mm.
Yeah jo.
Mm.
Jo siku hizi na feeling like I'm not the same person I used to. Siku hizi naweza kuwa na shiriki.
Mm.
Alafu nilipuke, si ati juu ni juu nimechoka jo. Si ati, kuna siku jo nimesikia, mgongo inauma. Wacha niachilie hii. Sasa nataka kumagine raha iko 60 huko inahepesha 70.
Yeah.
Eh, eh.
Si you guys yako na doya dawa.
Iko pale juu ya do.
Si yako na doya dawa you guy.
Zi tunakwambia
Eh?
Mm.
shida si deki. Deki inasimama, deki the rest of the mwili.
Mm.
Hakuna Viagra ya mwili. No?
Pia mwili imesimama.
Unless ni ile itafika level raya ka nyinyi raya za nini?
Eh? Eh.
Za tizi.
Yeah.
Eh.
Creatine. Dema anashindwa ni gani hizi jo? Ni for the creatine ndio nini?
Creatine inaua you guy.
Ni gani inakuwaga ya ku nini inaitwaga nini?
Well, endurance ni creatine.
Endurance. Si nakwambia jo.
Mm.
Sasa hizi kabla ngono ni Viagra na creatine.
Endurance ni creatine.
Hapo unaweza dedi pia.
Yeah, that's a cocktail.
Yeah, that's a yeah.
Yeah,
Unaweza dedi jo.
Creatine ikiwa peke yake you guy.
Eh.
Inamalizaga you guy nalenga.
Yeah, inalala.
You guy kanakataa kurauka je. Kuna siku ishanitesa you guy mpaka nikatupa hiyo mkebe. Nilienda nikacheki hiyo mkebe nikaona what is this?
Yeah.
Alafu dem ananichomea.
Eh.
Yaani with all these muscles nikamwambia ni nini? Just relax. Relax. Ni ile stress niko nayo hii serikali.
Yeah.
You guy, nikaenda nikauliza raya fulani ya gym. Kaniambia, "Wachana na creatine wewe, utatupa bibi." Nikamwambia sikuwa najua, sikuwa na bibi.
Yeah, oh shit.
Waga creatine nakupatiaga. Inafanyaga hizi nini muscle zingine zikuwe tu zinakuwaga tu zimefura, you guy.
Okay.
Yeah, you lack veins in the right places, eh?
Zinakuwaga tu
Oh.
Ina create problems, eh?
zimefura, so zinakuwa ni serious.
Yeah, but kuzao kadem vile nikaona bado kako young. Damu yake na Oparanya haziendani. Kuzoja pia sisi waga.
Yeah.
The more unazeeka, the more libido inaenda chini.
In the down, yeah.
Yeah, jo. Hauwezi kuona chat Ruto must go na bado umesteady na kwa gani. You have to choose one.
You have to choose.
Yeah, una choose. So lakini ukiwa ka Gen Z of course unaweza kuwa out here ukiscream. So umadha amekuwa impeached for the fifth time.
Yeah, but
Mnaona akisurvive mazi. Kwa sababu amekuwa akisaviwa na Ruto, I think, eh? Yeah, Ruto ndiye amekuwa akimsave.
But sasa Ruto na save the rest, ataendelea.
I don't think atamsave. Saizi unajua Ruto alikuwa anamsave before the protest. Ruto saizi kuna shida zake.
Yeah.
I think atamsave.
But mi naona kimsave pia.
I think atamsave because in case ya protest zitokee Meru, juu maprotest pia bado zilikuwa Meru.
Yeah.
Huo madha anaweza jaribu kumsaidia kidogo.
Yeah.
Unajua magavana sasa ndio wanamsave.
Yeah, yeah.
Wanazuia maprotest kutokea kama Coast niliona ziliisha.
Yeah, Cosmas, simps.
Coast ziliisha.
Like the worst motherfuckers
Ziliisha kabisa.
Oh, after nani?
ever. After
After Joho.
After Joho,
Joho, yeah.
Okay, okay.
Rift Valley pia, Nandi ndio niliona kulikuwa nazo kidogo hiyo area ya Kapsabet.
Yeah. So hiyo ndio kitumia ini make sense. Like mse mmoja na nini anagewa job, the rest of you guys think you're okay now.
Eh?
Like something is going to change in your life.
Coast walitulia.
You sucker ass nigga.
Because I think ile kitu ilishow ni hizi hii maandamano imekuwa ni the towns za hizo area.
Coast waga tuna ujinga. Yeah.
So after nini there's still people wenye wanafikiria these positions ni zetu.
Yeah.
Like the money will trickle back to us.
As it will not.
So
Cause ulicheki jo, unaona vile Joho alikuwa amejichocha. Ruto nipe nini? Ruto nipe nini? Uchikile jo na kisrasa ya Ruto ja.
Na Kizrasa Ruto saizi yani.
Meno yote je iko nje, iko nene.
Alikuwa
Lakini
Hadi anainama ika.
kwanza akienda kuapishwa.
yeah.
Alikam na smile moja you guy jo. Kiraya jo.
But unajua
Ashainua Bible. Si ukiwa Muislamu unafaa kuinua Quran ama ni Bible bado?
Quran.
Alinua Koran.
Waliinua Quran?
Yeah.
Oh, huwezi inua Bible?
Huwezi inua Bible. Kali za kunukia jo.
Yuga Joha akainua
Ah.
Alafu unajua si
Bible na jo tumeisha sasa.
alafu alinua Bible, alinua Quran gani? Sile Duale alikuwa ashafika nayo before. Si ati haikuwa nini.
Ay, ay, ay.
Alafu nini tena nilikuwa nimefikiria juu, oh shit, we need to look for someone jo. Moha Jicho Pevu jo. Raha lazima ikuwe depressed, haipendagi Joho jo.
Yeah.
Raha uchukia Joho. Haujuagi? Atakagi stori za Joho. So ile place yuko saizi jo jo.
Yeah.
Ana wink jo.
Itabidi wa work pamoja.
Pevu jo.
Itabidi wa work pamoja juu saa Joho ndio kama amekam beshte ya Ruto kabisa. So Jicho Pevu itabidi tu ametulia tu Nyali, you guy.
But I think kuna
Gabanitor.
gubernatorial ambitions. Iko nazo.
Oh.
Gabanitori.
Gubernatorial ambitions.
Gubernatorial. Anaweza toboa.
Anatry kuwa governor wa Coast.
Anaweza toboa.
So iko hapo. But hiyo raia ujua kakutana watu friend into four. Alafu still of course talking of people who've made the news, Martha Wangara anaitwanga notorious drug dealer Nancy Kigunzu. Alias Martha Wangara arrested again at her Juja apartment in Kiambu County. It gets interesting. Anti-narcotics unit say she was found in possession of large amounts of bhang. Yet madhangu iko nene. Yeah, kuzimwambia garaya jo, mother alikuwa na sell this shit. So,
Madha alikuwa anauza weed?
yeah.
Oh, madha alikuwa anauza chang'aa nikiwa mdogo.
Yeah.
Yeah.
Mi nilikuwa naambia hata nini, Zack, vile nilianza kusikiza.
Yeah.
Ai, kikombe hii ya kawaida.
Yeah.
Sikuna siku hiyo nishakunywa nayo jo. Kumbe alikuwa ameuzia raya chang'aa jo. Gana shindo hii chai. Nini iko na spirit? Nilichapwa kibare ya kisogo.
Yeah.
Nikaambiwa tools za kazi nisiguze tena.
Yeah.
Kaambiwa zile vikombe ziko kwa hiyo ndoo usiguze tena.
Hii ni ya chai, hii ni ya chai.
Hii ni ya chai.
Yeah.
Oh, sikuwa nashika rada you guy.
Yes, it's kona jua madhako alikuwa anauza.
Sijui, I've never known.
Nikiwa nursery standard 1, standard 2, aliacha I think nikiwa 4, 3 ama 4. Hapo 10, 11.
Yeah.
Hapo ndio alichorea. Alikuwa anauza mudi githeri.
Si ndio siko naambia wase, like niko nasikiza album era inaitwa Common US.
Yeah, okay.
Na nikikuotia Ian line jo. I don't know no hustlers greater than my mama. Nilisikia hivyo nikajua Mother jo. 'Cause mother alikuwa nini jo?
Yeah. Mm.
Alikuwa na hustle sana. So kucheki huu mother, huu mother wa Ngara, mnachekeaje historia yake? 'Cause of course
Bado wanasema ni yeye. As in mi
ameshikwa.
Mm.
Huu sana ule original.
Yeah, mi najua origin.
Kuna kale ka light skin, kale
But
Kale kalikuwa ka fake, si ndio?
kalikuwaga hapo original. Yeah.
Eh.
bado huyo original ni basically like mule, wanaitwa mule ama
Mm.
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 like kuna mtu nyuma yake.
Si ye oriji, si ye
Mm.
Kuna mtu nyuma
oriji.
See, wait, ni this type.
yake.
Mm.
For ile nini, ile amount of weed alikuwa anayo.
'Cause kwa nini nasema hii si weed ni type?
Mm.
'Cause nakwambia si unajua mimi sasa nilikuwa kaka mule kama the.
Yeah, but
Eh.
Mm.
mwa.
So wale wa mother alikuwa na deal nao ni huyu, ni design.
Mm.
That's why hata nikimuona inakujaga na gunia.
Mm.
Ah.
Yeah, gunia kadhaa zinakam, Ni hii design.
Kujanga na gunia, magunia.
Ni vile tu nikaule wife wa kwanza Opara.
Mhm.
Eh.
Ukipata naye kwa street huwezi jua anaishi Karen.
Eh.
Same shit na haka. Ni same shit na haka mother.
Eh.
Yeah.
Eh, alafu weed sana sana ni wamadha.
Haka mother ni ka guilty.
Weed.
Hapo hata ukiona vile kamejificha. Unajua yule mother mwingine wa Ngara alipigwa picha kwa sura inaonekana.
Mm. Mm.
Huyu mwingine juu ni criminal,
Mm.
Mm.
ametry kuhide. Kuna kuanga na ile guilt ukuja
Ah.
Mm.
naturally. Unajua ukiwa innocent unataka watu wakuone sura ndio msese that one is innocent.
Mm.
Yeah.
Ah.
Lakini hii uko so inakaa iko nini, yeah.
Mm.
Okay.
Mm.
Mm. I think kuna msee.
Mimi nilikuwa nafikiri.
Weed sana sana ni wamadha za. Wamadha sijui kwa nini wanapenda hiyo biz. Hata wale walikuwa Githeri wengi ni wamadha ndio walikuwa wanaleta hiyo shughuli.
Mostly wajaka ama ilikuwa ama kwenye ilikuwa aje?
Hata ilikuwa madha fulani alikuwa anazushia makarao.
'Cause hiyo.
Kuna siku alishika OCS you guy mashati.
Mm.
Utarudisha mali yangu, alafu alikuwa mjaka.
Yeah.
Mali yangu utarudisha. Unafikiria sijui OCPD you guy.
Yeah.
Asha nini wanu wa roho
Hizo vitu tumezitransport.
Mm.
ngumu you guy.
Tumetranscan, kuna kitu nimemove hapa Nairobi jo.
Mm.
Nimefanyaga najuaga places zingine zisifai kujua. Jo niko naenda Ngong jo kudrop weed.
Okay.
Ile tu Ngong, mimi nika mule jo. On a Sunday jo nimevaa uniform jo.
Yeah. Yeah.
Iko nene jo.
Eh. Mm.
Yeah.
Lakini sasa ukivaa uniform na Sunday si ndio ilikuwa inakaa weird.
Nakapeleka. Zi, unajua uzuri wa Kenyan education system ni kids go to school every day.
Mm.
Mm.
Like watoi huendaga chuo design haikuwagi poa.
Mm.
So with that in mind you don't stand out.
Oh. That was like 90s, early 90s, eh?
Si suspicious. Si like, oh, si watoto uko
Yeah. Mm.
Mm.
class, niko class 8
Ama umefukuzwa,
Alafu si ulikuwa
tuna revise.
eh.
starehe you guy. Alafu si ulikuwa starehe.
Zizi ilikuwa primo. By the time nilikuwa na starch, madhe alikuwa shatoka kwa hiyo biz.
Oh, ilikuwa primo. Oh. Oh. Oh, juu starch inajulikana ni uniform you guy.
Mm.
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 So nilikuwa naamka,
Easy.
Mm.
natoka Isich, naishia mpaka nini, naenda mpaka Umo.
Mm. Mm.
Nachukua kutoka Umo.
Mm.
Umo natoka nazo Umo napeleka Ngong jo.
Yeah.
Mm.
Alafu kisha drop Ngong, narudi na do.
Yeah.
Yeah, iko ne.
Mm.
Shit.
Shit.
Yeah.
All for
Yeah, just so.
Mi na vile mi
higher learning, eh?
Yeah.
nili struggle kuuza.
Okay.
Mm.
Kuna beste fulani alikuwa amekaa hizi ma exchange programs kutoka Canada, mlami fulani.
Mm.
So kama hapa si unajua hao walami wakishaingia Kenya wanatafutanga connect zao, washapata connect,
Mm. Mm.
Mm.
shauziwa ma rolls zingine mob. But by the time anarudi back to Canada bado alikuwa nazo mob.
Mm. Mhm.
Yeah, so akaniachia ako ka paper bag ka see through.
Mm.
Yeah, zimejaa hivi. Mazee nilitry kumove hizo vitu for a while.
Yeah.
Hizo weed.
Yeah.
Ah, hizo unajua
Try
Kuna
shida ya weed ni
kwa mimi nilikuwa naishi mahali nilikuwa naishi.
move wapi? Mm.
mm. Ah.
I think because mother hakuwa anauza retail, ilikuwa ni wholesale. So tulikuwa tunapelekeaga mother fulani Masai za Ngong.
Oh.
Mm.
Yeah.
Mm.
So mother alikuwaga mother fulani msaperi. Hizi ni discussions zingine na hope one day mother atakubali piga kwa podcast. Hata kama atakuwa mtasikia kiswa mother ujoga ni wale mother wa jaka origi. So inakuwa hivyo ilikuwa tunatoa hapa tunaenda hivi.
Mm.
Sasa itakuwa hivyo, but inaweza kuwa interesting sana.
Mm.
So sijui alikuwa anapatana wapi na hao mother.
Mm.
Yeah, because mother alikuwa hustler, because even one of the things shikwambia juu tulikuwa kana ulishachiki yule US waga na place za kuweka shit inaitwa nini, zinaitangwa kama storage.
Septic tanks. Storage, yeah.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
So nakumbuka majuzi
Oh, mimi nimechukulia shit.
Mm.
nikibonga juu ya place inaitwa public storage. Hiyo story ya public storage ilinichekesha sana.
Mm.
'Cause ilinichekesha vile huyu msanii anaitwa Onsando alinipatia hiyo story. So kuna siku tuna drive around na hii raya, alafu tukacheki placement kwa public storage.
Mm. Mm.
Nikamuuliza hii ni ya nini? Akaniambia ati, tunaweza kuwa na dem kwa hao. Akwambia toka kama niite polisi.
Mm.
So unatoka na vitu zako unazipeleka public storage. Yeah, 'cause uko unajua vile, like dem, they believe women before Wa believe your ass.
Yeah. Mm.
Mm.
So lazima ukue rada. So hiyo public storage wakati mostly ni umekosana na dem, unachukua vitu zako unazipeleka.
Yeah.
So unaweza store vitu zako like a whole month ni for $50, eh? Like a whole month umestore vitu. Unajua US $50 ni asi waga capitalistic sana.
Mm.
Msee alifikiria akaona a lot of people might not have places to put their stuff.
Yeah. Yeah.
So $50 unaweza. So sisi kuna place ilikuwaga Kikuyu. Tulikuwa tunapelekaga vitu Kikuyu. Kulikuwa akina mother walikuwa wamehire space. Hiyo place kulikuwa unafungua hivi ni weed.
Mm.
Imejaa tu weed.
Weed house, yeah.
Ni njaga lilo.
Eh.
Ukisikia je lilo inamaanisha imepekee.
Eh. Eh.
Ilikuwa serious sana. Like one of the conversations that I could have na yeye ni, because now in hindsight this is a girl in her 30s. Like, how do you find yourself in that business? Unajua ukiwa mtoi you never know who ni mtu young ana risk or everything. But she used to do that just to educate us, feed us, nini. So ilikuwa interesting. So who mother, of course, I'd want her to be found free. Like weed should be legalized. Let's
Mm.
Yeah.
stop this bullshit. Like kusumbua na who mother.
Alafu mbona wanambamba sahi? Kwani aja pia hiyo ni suspicious hii guy. Kwani sahi?
Yeah, wanashinda.
Sina fikiri alikuwa amebambwa and then akakuja sijui akapatikana innocent akatemwa and then tena sahi tena amekuja amebambwa.
Mm.
Yeah.
Ah.
Wako na za ovyo jo.
Wako na za ovyo sana.
So tunafaa kuvaa free Mathe Wangara.
Plus I don't think, yeah, plus I don't think anaweza kuwa ati ameficha hizo nini zote kwa keja yake.
Mm?
You know, hizo ni area gani? At Juja?
Yes, jua alimpata wapi?
Walikuwa
Ati with whatever amount of bang.
Yes.
Juja Apartments.
Kwendeni huko.
Mm.
Yeah, huwezi peleka ati weed kwa apartment.
Yeah.
Eh.
After kushikwa, hata kama ni impunity,
Mm. Mm.
Mm.
I think ni impunity ingine.
Alafu unajua wamadha wagawa store weed. So inakwaga mbali vile umesema. Inakwaga mbali sana so.
Yeah. Kuna kuwaga na ile store ya nini, so inakuwaga nini hicho.
Mm.
So hiyo ni convo nataka kuhave na mother. But sasa tukitoka hapo jo, acha tubonge, acha niwapatie a fun fact, eh?
Mm.
About 80% of all cats are infected with Toxoplasma gondii. Wasa unajua hii toxoplasma nishabonga juu yake, inapatikanaga kwa pork.
Pig, yeah,
Mm.
Kwa pork.
pig, yeah. Yeah.
So kuna time jo nimeamua jo sidishi pork sijui for like 1 year. Nisharudi jo nakula pork jo.
Mm. Oh, unakula kukula?
But sasa a parasite that can cause depression, anxiety and schizophrenia in humans. Nasikia hiyo?
Mm.
So paka yako jo inaweza kuwa inakudepress jo.
Mm.
So yuko like, what's stressing you? It's my woman, she left me.
Mm.
Unaenda kwa doctor, it's pussy but not that one.
It's not that pussy.
It's not that pussy.
It's your pussy, but not that pussy.
Yeah. So ni
Yeah.
So how do you get it?
watu wa pets iko tu kwa paka, 80% of them have it.
Yeah.
Yeah.
Na hii shit kikuja kwako inaweza cause depression, anxiety and schizophrenia. So utakuwa kwa hao jo, uko hapo uko depressed, uko like hii Ruto na ni stress, kumbe ni paka yako.
Yeah.
Kama mimi ni Ruto nikwambia kila mtu iko na paka, huwa hiyo kitu kwanza.
Yeah. Yeah.
Alafu nawapatia dawa ya toxoplasma gondii kwanza. Nioneka itasaidia, eh.
You get, I mean, as I believe tu kwanza hizo schizophrenia.
Mm.
Schizophrenia ni ile you're seeing other things.
You're singing, yeah.
Yeah.
Things that are not real.
Mm.
Yeah, mi kuna paka inani terrorize.
Mm.
Area kwangu jo, na si yangu.
Mm.
Oh.
Nachekizi paka zinakuanga disown. Hakuna kitu
Mm.
Yeah. Oh.
dangerous kaa hiyo jo.
Mm.
Kaina nenda kufungua diro naipata imeniangalia tu hivi.
Mm.
Zile zingine unajua unaambia shu.
Yeah, naishia.
Kanaishia.
Ah, unajua hiyo yenye unasema ni wild.
Jangili.
Jangili hizo zinakuwaga mbaya. Unajua hata inaweza kumada.
Jangili jo. Yeah.
Kuna hata moja mtaa inakujaga hapo chini juu si utupa garbage hapo chini. Inakuwaga brown juu alafu iko na kichwa kubwa. Azi nimeona life imepigwa mawe, imekuliwa na madogi mpaka iko na alama kwa masikio jo.
Yeah.
Unaishtuaga na kuchekekera haya ni nini wewe? Nimeishi hapa Kawangware na you guy.
Eh.
Na waga nimeingizia inakujaga. Juu hizo unasema hizo.
Hiyo inafungua unacheki akadiro kabafu kenye
Mm. Mm.
Mm.
kau flap ka juu.
Mm.
Ukiwa kanainua na inaingia juu.
Mm.
Sasa niliona ikifanya hivyo mpaka nikaona
Hizi za Mombasa hizi.
huyu ametumwa sasa.
Hizi ni zile za Mombasa zinaitoka majini.
Ah. Ah.
Eh, eh.
Ah. Alafu unajua nini waga ni kuhama. Unajua paka waga inakataa kuhama. Kama uko nayo kwa hii hao and then siku yako ya kushift ukose kuibeba itabaki tu hapa.
Yeah.
Haiendagi. So ule msee mwenye atakuja kuishi hapa atajionea mambo.
Ndage atajionea.
Ataanza kusema ni jini.
Yeah.
Juu inakujaga inaingia kitchen.
Oh.
Hey, juu ilikuwa inaingia hapo, inaingia.
Si ndio
So kuna venye ikiingia through the bathroom, the adjacent door ni ya kitchen.
Mm.
So kuna time juu imeenda na nyama jo nusu. Imagine.
Yako.
Half.
Yeah.
Half.
Shit. Hiyo ilikuwa
Like what the majuzi.
iko nini? Yeah, shit. Yeah.
Waga zinakataa kuhama.
Guy half jo.
Kuna buda fulani alikuwa ananiambia, unajua hiyo inatakaga mnaitime na gunia.
Mm.
Yeah.
Mnaitime tu vizuri na gunia.
Hivyo
Ushaambiwaga hivyo?
Mm.
ndizo dedishwa.
Unaitime tu na gunia.
Mm.
Nikamwambia hii kitu vile inakaa bana, inaweza niua bana. Ati unaitime and then unaikava.
Yeah. Waga unaikava, alafu watu waufunga hapa juu, alafu sasa wanaistone, inastoniwa to death.
Mm.
Hivyo ndio hizo dedishwa, si ndio?
Mm.
Waga ni kiraya hivyo.
Kuna buda alikuwa ananiambia hivyo juzi because unajua hiyo nakushow inasumbua mbaya. Juu mimi ni mtu wa fish na paka inapenda fish mbaya.
Yeah.
Mm.
So kila time lazima ikama hiyo area yangu inaniche ile keraya na Mungu nimemake sure nimekalamba mfupa imebaki ni sindano ile hata ukikula we paka jangili utajua tuko under Ruto.
Yeah.
Yuko nimelamba hiyo so kana kujaga na wana nimejaribu kukalik like
Sikira narushiaga Ruto noma.
Hadi paka jangili.
Ruto narushia noma ati paka zikuli juu ya Ruto, eh?
Waga zinapenda fish.
Okay.
Hiyo harufu zinasikiaga zikiwa mbali sana.
Mm.
Okay.
You guy,
Guess Ruto is not good for pussy, man. Shit.
You guy inasumbua. Unajua si tunaweka nini nje. Garbage hapo nje.
Mm.
Inakujaga you guy unapata imemwaga zote jo.
Yeah.
Imemwaga hapo, imekosa food, imeenda imemwaga hii area.
By the way,
Because of food.
Imemwaga.
Amwagi food.
Imemwaga mapepa zote kila.
yeah, so
Area waste food.
Ai, ai, ai.
yeah, paka waga serious.
Hizo paka jangili kuna raia ilikuwa inaniambia inatakaga tu mnaimada.
Mm.
Mm.
Bila itasumbua hiyo plot kabisa.
Mm.
Mm.
Itasumbua kusumbua.
Mm.
Ama mkijua hiyo raia inahama, mnawambia live, tunataka uhame na paka ya.
Mpaka na
Tafadhali.
Oh.
paka yako.
Mm.
Hama na paka yako.
Hama.
Kabla atoe vitu,
Mm.
Mm.
kama wewe ni landlord, unamwambia tunataka itafute tu mahali iko muishike.
Please.
Uende naye.
Muende nayo
Au sasa wateraegu inahama ndio iache. Meza kwa ndahama na time lori inaenda unakarusha nje. Waja uzuri wa paka waga zinakuwaga na sijui 9 lives.
You know?
Unaweza tupa hiyo shit kwa 100th floor na i survive, unajua?
Yeah.
Eh.
Kwa hizo vile hizo anguka.
Yeah.
Mm.
Haiwezi anguka.
Yeah.
So hiyo hata I don't even know kama ni toxoplasma ni nini, 'cause ishanipatia depression you guy.
Mm, mm. Yeah, yeah.
Eh?
So umekuwa
So
Hiyo jangili, eh?
mkiblame.
inamaanisha mother fulani alikuwa anaishi mtaani tukiwa watoi.
Mm.
And Michelle, if you're watching, you know what I'm talking about. Yeah, you watch.
Mm.
Kuna mother fulani alikuwa anaishi hapo mtaani anaitwa Mama Pusi.
Mm.
Mm.
Yeah, so alikuwa nazo, yani hakuwa na neighbors.
Mama nani?
Mama Pusi.
Shit.
Yeah.
Okay.
Mama Vua. Mama.
Mama pusi tena.
Yeah.
Tukiwa watoi mazee tulikuwa tuna enjoy watu yani. Baadaye ndio unakuja ku discover hii jina inamaanisha vitu zingine.
Mm.
But huyo mother kwa hiyo keja yake alikuwa nazo.
Mm, mm.
As a kid, nikisema hiyo number maybe nitakuwa na exaggerate kiasi because as a kid kila kitu ni kubwa,
Yeah.
Yeah.
vitu ni mingi.
Mm.
But huyo mother alikuwa na zaidi ya 50 cats in that house.
Mm.
Like ile design akifungua mlango yake, the smell ina,
Oh.
Ah.
yeah.
Mm.
Ni alikuwa ni mother, I think alikuwa like not Indian. She wasn't Indian, but she wasn't white.
Mm.
She was hapo
Mm.
Me, biracial.
katikati.
Yeah.
Yeah, because even her English was like, we couldn't understand what she was saying.
Mm.
Mm.
But alikuwa nazo kwa keja.
Mm.
Never wanted no fucking guests, didn't talk to anyone except another neighbor who was like, I think sasa from the same country.
Mm.
So wao ndio ulikuwa unaona wakiongeleshana once in a while. The rest yuko ndani ya nyumba na mapusi zake. Zilikuwa kibao.
Mm.
So kama unasema ziko na hiyo nini, I guess hiyo ndio kitu ilikuwa imemuaffect.
Oh. Maybe.
Unajua kula
Maybe
Hakuwa anaongea na,
mtu?
she became one.
yani akitoka nje
Pussy, ilikuwa pussy plus one. Okay. Yeah. Yeah.
alikuwa nazo mob.
Mm.
Paka ni mbaya. Unajua kula msee.
Yeah,
Yeah, ukidedi.
Yeah, dishi.
Ukidedia kwa hao?
Yeah.
Yeah.
Zinaanza kabla kuja
Yeah, waga atizo
hizo
kuchukuliwa.
Mm.
take a few hours
hizo chukua a few hours, si ndio? Naanza kudishi.
Mm.
za kamza kucheki like, nigga, wake the fuck up, I haven't eaten today.
Yeah.
Mm.
Mm. So itaanza tu na damu.
Mm. Ah, huanza zikula soft tissue like lips.
We. Oh.
Masikio.
Tunakumbuka tukiamba pale nini, Lee funeral, zukula masikio,
Mm. Mm.
Alafu inatoboa inakula maini huku.
mapua.
Mm.
Kuna buda fulani alikuwa amededia kwa keja. Hiyo ndo siku nilimezea.
Mm.
Githare.
Alikuwa mpiga wiki hakuna mtu anamezea jo. Kumbe zilikuwa zinakaa usiku zinafista na zinaishi. So buda, unaona hizi vidole zilipatikana ni tumfupa jo.
Shida.
Hizi vidole za mguu jo. Zilikuwa zimesosi hizi vidole.
Oh.
So akibebwa ndo watu wanasema, "Hey, kwani hana vidole?"
Eh.
Sema ati alikuliwa na paka. So huo madha alikuwa neighbor, alikuwa na paka jo. Wacha jo raya za gidhari. Seme wapi hiyo nyambora? Inakula watu. Sema huyu paka ya jirani ndio. You guys, sijawahi ona paka inahantiwa hiyo design jo. Ilikuwa ni brown na white jo. Wali hunt mpaka huko chini. Mpaka ilianza kujua ni noma. Iliendaga na hii kurudi tena. Because kila mtu alikuwa anaiona ni mawe.
Mm. Mm.
Kasemekana hiyo ndo paka. Hapo nilijua paka zo kula raya. Sikuwa namezea.
Yeah, dogi ndio mimi husikia hizo zinaweza dedi njaa.
Mm.
Yeah, ukidedi nayo hapo.
Ukidedi nayo hapo.
Man's best friend jo.
Inangojea mazee food mpaka itadedia tu hapo.
Mm.
Zinakuanga loyal jo. Paka zija.
Eh, Nyambura jo.
Yeah.
Lakini paka waga zimedharau dogi.
So I guess as they say, instead of saying these hoes ain't loyal, wanafaa kusema these pussies ain't loyal.
Paka.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.